Hii ni Sister Asta.
Na hii ni Sister Asta.
Riwaya hii imeandikwa na kutungwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Riwaya hii imeandikwa na Abyas Mzigua, mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Imeletwa kwenu na sisi hapa Simulizi Club, tunaopatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Simulizi Club.
Imeletwa kwenu na sisi Simulizi Club. Tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo Simulizi Club.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ili kuendelea kupata burudani mbalimbali za simulizi kama vile chombezo, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ili mbalimbali kama vile Chombeza, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Hapa pa Simulizi Club.
Hapa Simulizi Club.
Ingia sasa YouTube, andika neno Simulizi Club na utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji wenye uwezo wa kipekee.
Ingia sasa YouTube, andika Simulizi Club uwanja safi na salama zilizosimuliwa kwa makini.
Sehemu ya kwanza tunamwona Doxy akimwomba Debora akutane naye, na Debora naye kama masiala vile anamkubalia. Nini kitaendelea? Kaa hapo hapo uendelee kupata burudani. Sehemu ya pili. Acha masiala yako bwana. Nilitamka maneno hayo nami nikijichekesha. Akaniuliza, huniamini au? Nakuamini, lakini sio kwa kusema kesho na kuona. Nilimjibu hivyo. Nilivyoona ameendelea kubaki kimya, nikampa msisitizo wa haja yangu. Debora, mimi sikutanii ujue, nahitaji kweli kukuona. Na mimi sikutanii Doxy, kesho utaniona. Debora aliongea huku kile kicheko chake kikiwa kimekoma. Hakuonesha kuwa na utani. Kweli? Ikabidi nimuulize. Ndiyo kweli, akanihakikishia. Unakuja da? Akaniitikia kwa kutikisa kichwa chake. Saa ngapi? Akanijibu ni saa 12 jioni. Kufikia muda huo tayari atakuwa kwenye kituo cha mabasi cha Mbezi. Kwa hiyo ningepaswa niwahi. We Debora wewe, hebu acha huo utani wako. Nilimkataza kuendelea mzaa katika jambo lile, lakini Debora alionekana kuwa amedhamiria. Na hata tulivyomaliza yale mazungumzo, alinisihi sana kuyasimamia makubaliano yetu ya kukutana kwenye kituo cha mabasi jioni ya kesho yake. Huwa nina tabia mbovu ya kukawia kuamka. Mara nyingi nabanduka kitandani saa 4 ama kuikaribia saa 5 hivi, lakini siku ya kesho yake nilijikuta saa 2 asubuhi tayari niko macho. Akili yangu yote iko kwa Debora, na haraka sana niliiwasha simu yangu. Kufungua tu WhatsApp na kutana na ujumbe kutoka kwa Debora akinieleza tayari amepanda gari. Ujumbe huo ulitumwa saa 12 alfajiri. Chini ya ujumbe huo paliambatanishwa picha ya tiketi. Kulikuwepo na jina la basi pamoja na jina la msafiri, Debora Laswai. Moyo wangu kalipuka kwa shangwe. Hatimaye nilikuwa nikienda kukutana na binti tuliyedumu kuongea muda mrefu mtandaoni. Hisia hizi sikuweza kubaki nazo peke yangu. Haraka sana nilimpigia rafiki yangu Omari. Nimezoea kumuita Omi. Hata pale mtaani alitambulika hivyo. Jamaa niliwahi kumgusia kuhusu Debora. Halikuwa jambo geni kwake, na nilipomwelekeza kuwa msichana huyo yuko njiani anakuja, alinibishia. Nikamwomba aingie mtandaoni na atazame kuna picha namtumia. Nilipomsambazia ile picha ya tiketi, ndipo aliponiamini. Jamaa akanipa na ushauri kwamba sitakiwi kuichezea nafasi hiyo. Ikibidi nilale na msichana huyo siku hiyo hiyo, nisimcheleweshe. Nikishindwa kufanya hilo, nitakuwa nimezingua balaa na nitahesabika kama mzembe. Pengine binti naye ataniona mdhaifu. Hayo ni maneno yalikuwa yakitoka katika kinywa cha Omi. Nami masikio yangu yakapokea na ubongo kuyawekea nia. Mpaka jioni ilipokuwa ikiwadia, moyo wangu ulikuwa umejipanga kwenda kulala na Debora siku hiyo. Nyumbani nikatoa taarifa kuwa ningechelewa kurudi kwa sababu ya mechi ya mpira za usiku, na kama nitakawia zaidi naweza nisirudi kabisa na kulala kwa kina Omi. Nilieleweka. Hakikuwa kitendo cha kwanza kufanya. Pia wazazi wa Omari na wazazi wangu ni watu wenye kuelewana sana. Hatimaye saa 12 kasoro ikabisha hodi nikiwa katika kituo cha mabasi. Kipindi chote hicho niliendelea kuwasiliana na Debora akinieleza walipofikia. Alikuwa akikaribia. Walishapita Kibaha maili moja. Ulisalia muda mchache sana hadi wafike. Mimi nikaingia kituoni na kuwa tayari. Majira ya saa 10:15 gari alilokuwa amepanda Debora liliingia ndani ya kituo. Gari liliposimama nami nikajisogeza karibu. Wakashuka watu kadhaa Kisha baadaye akashuka malaika. Malaika Debora. Huyu alifanana na yule Debora niliyekuwa nikimwona kwenye simu, lakini yeye alikuwa mzuri zaidi. Nikimuita malaika, nina hakika sina kosa kwa muumba wangu. Aliponiona tu akalichanua tabasamu lake, akanifuata na kunikumbatia. Harufu mwanana ya manukato ikazivamia pua zangu na kuweka makazi ya muda mfupi. Kisha akaniachia, akanikumbatia tena. Alirudia kitendo hicho mara tatu. Baadhi ya watu waliokuwa pembeni wakaanza kutushangaa. Niliwaona, lakini hata mimi pia sikuwajali. Yule alikuwa mbele yangu alikuwa wa umuhimu kuliko yeyote wa eneo lile. Doksi, umeamini sasa eh? Debora aliuliza huku akiwa ndani ya uchangamfu. Kiukweli nilijikuta bubu fulani hivi kwa muda mfupi. Sikuelewa la kusema. Sikuwa nikiamini kama kweli binti niliyedumu kumuwaza kwa kitambo kirefu ndiye aliyekuwa mbele yangu. Kisha akalalamika kuwa njaa inamuuma sana. Kwa kipindi chote hicho cha safari hakuwa ameingiza chochote kinywani. Akaniomba kabla ya lolote lile tutafute mgahawa ili apoze miungurumo ya tumbo. Nilikubali na kumwahidi tungetafuta hoteli nzuri ya chakula nje ya kituo. Ikawa hivyo, tulipata mgahawa wenye hadhi nzuri. Tayari giza lilikuwa limetanda. Mkononi mwangu niliburuza begi pekee alilokuwa amewasili nalo Debora. Tukaingia kwenye mgahawa na kuketi. Akaja mhudumu. Msikilize huyo dada hapo. Nikatoa nafasi ya Debora kuagiza. Hapana, mimi sili kitu mpaka wewe ule Dox. Naye akajibu hivyo huku akipandisha mdomo wake kwa madeko. Kwa sababu nilikuwa ndani ya shibe, nikaagiza nipate juisi ya embe tu. Naye akataka apatiwe chipsi, mayai mawili ya kukaanga na kuku robo. Akashwa vizuri na pilipili isisaulike. Kinywaji alitaka kupatiwa maji pekee. Kwa nini unywe juisi? Nilimuuliza. Ehe, vipi sasa? Nitakwenda kulala kwenu leo eh? Hakujibu swali langu, akauliza la kwake. Nikamweleza ningemtafutia hoteli na kumlipia kwa idadi yoyote ile ya siku ambazo angehitaji. Binti akagoma, akasema yeye si mkaaji, kwani baada ya siku mbili chuoni angekuwa kwenye mitihani, na amedanganywa kwa shangazi yake kuwa usiku wa siku hiyo angelala hosteli chuoni kwao. We, kwa hiyo hii safari ya Dar es Salaam ni asili? Nilimuuliza kwa mshangao. Alinijibu huku akitafuna kwa kuzinyanyua zile nyusi zake nyembamba. Akili yangu ikaanza kuyakumbuka maneno ya Homi, maneno ya kutotakiwa kuibutua penati niliyokabidhiwa zaidi ya kupeleka mpira kambani. Unaweza kunazima simu yako? Kuna mtu nataka kumpigia. Naona salio limenishia hapa. Kisha Debora akahitaji kuichukua simu yangu baada ya ile yake kuishiwa salio. Nilimpatia simu tu. Nilifungua na kumsogezea kiganjani mwake. Alibofya bofya kwa muda mfupi na kuirudisha, wala kuiweka sikioni. Mbona hujapiga sasa? Ilibidi nimuulize. Akajibu kwa kicheka. Ah, nimekumbuka. Sasa hivi atakuwa ibadani huko. Ni rafiki yangu, nitampigia baadaye. Kauli ile iliniingia akilini. Nikaichukua ile simu na kuiweka mfukoni bila ya kuitazama. Kwanza huo muda wa kuiangalia ni utoe wapi na macho yangu hayataki kubanduka usoni mwa Debora. Mara hiyo hiyo Debora akaanza kulalamika ameshiba. Yule kuku aling'atwa kidogo, chips zililiwa nusu. Nilimshangaa. Nilipomuuliza kwa nini anafanya vile, akanieleza chakula ni kingi sana na kile alichokula kimemtosha. Watoto akishua bwana. Kichwani mwangu nilijiongelesha hivyo nikimuita mhudumu aje aondoe sahani. Kabla ya huyo nilikuwa nikimuita kugeuka, Debora akaleta lalamiko lingine la haja. Alihitaji nimuoneshe vilipo vyoo ili ajisaidie. Kuinua macho, yule mhudumu niliyekuwa nikitaka kumuita naye alishapotea. Ikabidi niinuke sasa kwenda kuvitafuta vyoo. Zoezi likafanikiwa, nilivipata. Kurudi mgeni wangu hayupo. Debora hakuwepo pale kitini. Yuko wapi tena huyu? Nilijiuliza, lakini lile begi lake lilikuwa pale pale pembeni ya meza. Likanifanya nihisi ameinuka mara moja, ama pengine ameshindwa kuvumilia maumivu ya haja, ameamua kwenda kuvitafuta mwenyewe vyoo vilipo. Nikaketi kumsubiri. Ghafla akaja mwanaume mweusi, mwili umeshiba, umetutumuka misuli na kifua kuvimba kama kinataka kuipasua ile shati aliyokuwa amevaa. Lilikuwa ni jitu lenye kutisha, bonge la bouncer. Lilikuja mpaka ilipo ile meza niliyokuwa nimeketi. Sister Asta ameenda wapi? Akaniuliza akiwa ameniinamia. Sister Asta? Nilishtuka. Sikuelewa jina alilokuwa akiniuliza. Akaachana na mimi, akawa anaangalia huko na huko, mikono yake akiiweka sikioni kama vile yupo mtu aliyokuwa akiongea naye. Yule jamaa aliendelea kuzunguka meza kwa kutotulia. Mimi nikiendelea kumwangalia huku kimoyomoyo nikiomba Debora awahi kurudi ili kikombe kiniepuke. Yule mtu alikuwa na mwili wa kuogopesha aisee. La haula, sijamaliza maombi yangu akaja kuketi katika meza. Akaketi pale alipokuwa amekaa Debora. Kisha akawa ananikazia macho.
Kiukweli niliogopa sana. Nilitamani kuinuka, lakini nguvu zilikuwa zikiniishia. Kaka, samani, nikusaidie nini? Nikajikaza na kuuliza kwa utaratibu mno. Sister Asta yuko wapi? Yule jamaa akarudia swali lake. Sister Asta ndo na... Sijamaliza sentensi yangu, nilikula kibao cha shavu. Kile kibao kikanifanya nipitishe haraka ulimi kwenye meno ya pembeni kukagua kama kuna meno mangapi yanayopaswa kuokotwa. Na kama sikuishikilia ile meza vizuri, pengine ningedondoka chini kabisa. Nikalishika shavu langu huku nikiwa sielewi lolote. Unakataa umjui Sister Asta na ulikaa naye hapa? Unatufanya wapuuzi sisi eh? Ili ni begi la nani kama sio lake? Jamaa alikuwa akinifokea huku akilinyosha kidole lile begi la Debora. Hii ni sehemu ya pili ya Sister Asta. Je, sehemu ya tatu itaendeleaje? Tukutane hapa hapa Simulizi Club.